Mwanamke ajui.
Mm.
Ukiona mwanaume wako hakupeleki getoni kwake, kuna mawili.
Mm. Mhm.
Cha kwanza, kuna mtu ambaye wanamjua pale.
Mm.
Kwa hiyo ukienda wewe ataonekana yeye muuni.
Ni mpya, ataonekana mpya.
Ehe, yes.
Yaani ukipelekwa wewe utaonekana yule, yani wewe ni mpya wakati tunamjua mtu fulani.
Yes. Tunamjua shemeji. Kwa hiyo ndo maana wewe mkikutana ni mtu wa gesti, hoteli, lodge.
Okay. Mm. Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Asipokupeleka, sababu ya pili, geto lake bovu, ni baya.
Mm. Halifanyii usafi.
Yaani sio usafi.
Eh, halina mvuto.
Geto baya, halina mvuto, afu wewe mwanamke uendane ile geto. Mimi nishawahi kudate na binti moja ni sister du, yani wale mashauzi wale wanaweka wanabadilisha kucha kuma slay queen anabadilisha kucha mara 3 kwa wiki kama dozi.
Mhm. Slay Queen. Sema Slay Queen, yeah. Mhm. Mhm.
Umeona?
Aha.
Nishawahi kudate naye. Sasa nilivyo date naye,
Mm.
ilikuwa mwaka 2022.
Okay.
Ni mbali au ni karibu?
Ah,
Nisogeze nyuma.
2022 si ni juzi tu hapa.
Ni mbali bana kwangu. Mbali sana.
Kwako ni mbali. Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa sieleweki na nafanya nini.
Okay.
Umeona?
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa 2022 huko. Kwa na geto langu moja hivi.
Aha.
Kwanza ukuta wake tu ushawahi kuta zile kuta zina mafuta ya kichwani. Yaani mtu walishaegemea sana ukutani, ikatokea kama kuna kivuli.
Ukuta unang'aa. Eh, mpaka ikaacha alama. Yes.
Na sehemu ulikuwa ukiingia, kuna sehemu unaweza kukuta kabisa kuna alama ya mgongo wa mtu.
Mm.
Sawa? Kuna sehemu unakuta pua, mtu aliegemeaga pua. Si unajua zile? Na kuna mimi no, nakwambia ukweli.
Hapana, no, unanipiga mchongo. Ah, unanipanga leo.
Na kuna sehemu kuna bites, zile nani love bites.
Aha.
Si wali na hisi walikuwa wanafanya labda wana watu kwenye labda kwenye mahusiano yao alikuwa anataka kumkisi, labda jamaa akakwepa akakisi ukuta, ilikuwepo hapo karibu na kichwa changu.
Aha. Kwenye ukuta hapo. Eh. Eh. Aha.
Umeona eh?
Mhm. Aha.
Sasa yule binti mimi sikutaka kumuonesha kwamba naishi pale.
Okay.
Kumbuka mimi kipindi hicho ndo nilikuwa na trend na hiyo uchambuzi wa mchongo, wa mchongo, oh, tashwishi kweli kweli.
Mm. Mhm.
Sasa watu wana think na maisha fulani makubwa.
Yeah. Ndio.
Yule kwa hiyo mdada yule alikuja kwangu pia na expect makubwa.
Ndio.
Nikawa namtega tu. Kwenu wapi?
Mm.
Nikampeleka. Ilikuwa Masaki.
Mhm. Mhm.
Kwao.
Kwao ni Masaki.
Kwao tu kwanza walinzi ni wengi.
Aha.
Unaona?
Mhm.
Walinzi ni wengi kuliko milango. Umeona bwana?
Okay.
Yes.
Aha.
Kwa nilipofika pale sasa nikaangalia ile nyumba nikajikompea na mimi geto langu.
Mm.
Wallahi nina uhakika. Sawa.
Mm. Mm.
Nyumba yao wanapolala mbwa ni nzuri kuliko geto langu.
Wewe.
Yaani kweli.
Kwa jinsi ulivyoji imagine kuliko wewe mwenyewe.
Yaani mbwa wao alikuwa ana enjoy maisha kuliko mimi.
Backbencher.